Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu Waislamu, tumekuja kwa ajili ya support. Tunahitaji support kwa ajili ya vyombo vya dawa, kwa sababu zile vyombo ambazo tunatumia zimekuwa na hitirafu kila wakati. Yaani unatengeneza leo, kesho zinaenda kufanya kazi tena zinaharibika. So tunahitaji at least tupate support kwa ajili ya kununua vyombo vya dawa vya kutangaza kalima ya Allah ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na kuutangaza Uislamu kwa wepesi na njia nyepesi, kwa sababu zile vitu ambavyo tunahitaji ni vitu vidogo, sio nyingi sana. Tunahitaji power amp, yani mixture ya power amp ambayo kidogo inatoka 36,000 peke yake. Hii inaeneza ama ina nguvu ya kusukuma spika zaidi ya 6. So tunahitaji kwa dharura. Tena tunahitaji kitu inaitwa speakers. Speakers ambao tuko nazo, tuko na speaker mbili na huwa sometimes zinaharibika pia, zimechoka sana kwa sababu ni za muda mrefu. Tunahitaji speaker tatu ambao ni 90,000 Kenyan money. Tena kuna kitu kingine tunahitaji kwa dharura ambao ni generator. Generator pia inakuja almost 36,000. Hii generator tunahitaji ipatikane kwa ajili ya kutangaza kilima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pia tunahitaji kitu tunasema microphone wireless. Hizi vitu ni vitu almost vitu vinne ambao ni bei ghali kidogo, ziko juu, lakini tunahitaji nusra kutoka kwenu angalau tuzipate. Kwa sasa tumesimamisha kidogo dawa kwa sababu hatuna hizi vifaa ndio tuweze kuendelea. Ilikuwa tukimaliza huo mji tuingie mji mwingine, lakini kumekuwa kuna hitirafu kidogo ya hizi vyombo hatujapata. Tukizipata tunaendelea na dawa na inakuwa wepesi. Hii ni sadaka tujalia. Unaweza ukatoa kwa ajili ya mamako, unaweza ukatoa kwa ajili ya babako, unaweza ukatoa kwa ajili ya mtu wako aliondoka, aliyetangulia katika haki, ukatoa kama sadaka tujalia, au ukatoa kwa ajili yako, mambo yako yamefungamana, Allah akakufungulia, kwa sababu anayeenda kutangazwa ni Allah, anaenda kupigiwa kampeni ni Allah, anaenda kutangazwa kwa kila binadamu ili watu wamjue na wajue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio mtume wa watu wote. Hii ndio ajenda ambayo tunaotaka tutangaze Uislamu. So tunahitaji hizo good equipment ambazo zitaweza kufikisha ujumbe kwa wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Some words are hidden.
Biblia
Some words are in parable.
tulia. Hii mambo yote ati mambo ya Biblia imefichika, ulitoa wapi? Kama hii sio ile propaganda mnadanganya watu. Because Biblia imewekwa kwa Kiswahili, iko wazi, nasema ukiwa na kanzu mbili nipe moja, ukiwa na chakula nipe chakula, short and clear. Sasa wewe kwa sababu ya kutaka kuficha ule ukweli unasema haijaandikwa ya kueleweka, na kama Mungu ataleta kitabu ambacho hakieleweki, huyo Mungu atakuwa sio mkweli. Kwa sababu mbona alete kitabu kwa binadamu ambao hakielewi? Mungu ameleta vitabu ili wanadamu wavielewe, ili wafanye anavyoamurisha. Sasa wewe unatuambia Wakristo wameletewa Biblia ambayo haieleweki. Tutakuelewa namna gani brother?
Sijasema ati haieleweki.
Sasa ndio
Nimesema iliandikwa kwa parable. Some words are in parable.
ulitoa wapi? Imeandikwa kwa parable wapi? Tulia hapo, mpeo mwingine. Pole, lakini nisajua lazima ukatae Biblia ili uwe a good Christianity, lazima uikatae Biblia, kwa sababu ukikubali tu utakuwa Muislamu. Na ndio wewe umeikataa hadharani. Biblia inasema tukupe kanzu, wewe unasema hapana bana, hii Biblia haikuelewa bana, hii sio kanzu bana. Yaani wewe unaikataa mchana. Kaka wanakuita nani?
Pale.
Ha? Kareb, asante sana, ubarikiwe sana. Wewe Kareb, wewe dini gani? Mkristo. Weka sauti kidogo. Tena usiogope, hapa ni jenga tu. Ehe, Mkristo eh? Je, uko na swali ungependa kutuuliza? Uko tayari kuwa Muislamu? Sauti yako iko chini. Hebu nione wa Kristo. Sauti iko chini sana ya Kareb. Iko chini. Nataka sauti ya mtu kidogo. Nakuwa na wewe nimekupa kiti umekataa. Sijui kwa nini. Hii kiti ni ya plastic, haina chochote. Ni tunanunua kwa duka. Unajua kuna watu wanakuambia usikae pale kwa Waislamu, ukikaa kwa hizo viti utasilimu bila kujielewa. Hakuna.
Hii kiti tumenunua kwa duka. Brother, pumzika hapo. Tumenunua kwa duka, ni plastic. Hao wamekaa hawajafanyika chochote. Ampe kaka. Mpe brother hapo. Brother, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Chacha,
Chacha. Asante, ubarikiwe.
rafiki ya Waislamu
Rafiki ya Waislamu, asante, ubarikiwe.
kabisa.
Naam.
Nina swali
Ehe.
bado kwa haya majira, tunamngoja mpinga Kristo ama mpinga Kristo alishawasili?
Tunamgoja mpinga Kristo.
Na ana alama gani mpinga Kristo kulingana na nyinyi?
Mpinga Kristo anaitwa Masihi Dajjal. Ako na jicho moja. Bado tunamsubiri aingie. Manake kabla kuna akiingia kuna Nabii Isa anaingia na nini? Kuna dalili hizo, ndo dalili kubwa za kiyama.
Nauliza hivi, huyo mpinga Kristo ana alama gani?
Naam. Naam. Nimekueleza ana alama kwanza, ana jicho moja.
Imeandikwa wapi katika Biblia?
Hiyo imeandikwa katika hadithi zetu ambao ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tunafuata Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika Biblia haijaandika.
Ningependa haijaandika.
Sijasikia. Maanake mimi sio mfuasi wa Biblia, mfuasi wa Qur'ani.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Sasa katika Biblia yangu mimi naona ni kama hakuna mpinga Kristo tunayemtarajia tena, maana kuna watu wenye maneno fulani ambao yanapatana na vigezo vya mpinga Kristo,
Naam. Naam. Ehe. Asante. Ehe, kama gani hivi?
na tutaisoma leo.
Ndio nataka.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Naam. Ehe. Asante. First John.
Hiyo kitu inaanguka.
Oh, hiyo kitu sio nzuri. Ndio hiyo ingine ameletewa.
Iko
Ameletewa kabisa hapo store, mashaallah. Aya, ondoa hiyo kabisa ama uiondoe tu.
ondoa, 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 ondoa tu.
Iondoe kabisa. First John iko huko nyuma nyuma, Utaiona. First Petro, First John. Kwa hapo nyuma kabisa. Safiri katika hizo nyanja. Walimu leo wengi ndio walambe maswali. Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ehe.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Ehe. Wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Ehe. Kwanza unazijaribu hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu,
Ehe. Kwanza hizo roho, je, zimetokana na Mungu? Ehe.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Malizia.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Katika hii mtamjua roho wa Mungu. Ehe.
Kila roho ikirio kwamba Yesu amekuja katika mwili yatokana na Mungu,
Ehe. Ehe. Asante. Malizia.
na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ehe. Asante, mpe mic.
Sasa shehe, kulingana na hayo maneno, dini ya Uislamu inaanguka katika kundi gani?
Naam baba. Naam. Naam. Dini ya Uislamu inasema, Waislamu wangapi wanasema Yesu alikuwa katika mwili? Wote wanakubali.
Hakuwa katika mwili, alikuja kwa mfano wa binadamu.
Rudia. Wewe ndio unapinga.
Hapana, shehe, ndio hii hapa.
Rudia. Kuona wewe unaongeza vitu vyako viko, haijasema ati Yesu alikuja kwa mfano wa binadamu. Rudia.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
Kila roho Yesu Kristo amekuja katika mwili. Amekuja kwa mfano wa binadamu. Hiyo ni yako unaongeza. Biblia inasema na kila atakayeongeza Mungu atamuongeza mapigo. Yesu amekuja na mwili, hajakuja na ati roho peke yake, ni mwili. Malizia.
yatokana na Mungu,
Tukikiri Yesu ni mwili, alikuwa na mwili, imetokana na Mungu hiyo roho. Malizia.
na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Haitokani na Mungu. Pe microphone. Hakuna binadamu atasema Yesu hakuja na mwili.
Shehe, hapa usharuka maneno.
Wapi? Hebu tusomee kwa hiyo yako.
Na
Hata ya kizungu iko hapo. Unajua hii maneno huwa inatumika kwa kanisa ndio wanapinda. Hebu soma hiyo yako.
ndio hii hapa. Dear friends, do not believe every spirit, but test spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world. This is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh.
He is from God.
Yeah, Jesus come in the flesh, alikuja akiwa binadamu, short and clear.
Alitoka wapi?
Alitoka wapi? Qur'ani 4:171. Alitoka wapi huyu Yesu? Mbona majibu yake nzuri? Barikiwe sana.
Qur'ani
4:171.
4:171 inasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu,
Sura Nisa. Asante. Asante. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Isipokuwa maneno ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Ameuliza swali yake, Yesu alitoka wapi? Tunaambiwa Yesu mtoto wa Mariamu alitoka wapi?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aliyetoka wapi?
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
Mpe microphone. Aliumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu, so alitoka kwa Mungu, ni kiumbe cha Mungu, is a creature of God.
Na alitoka kwa Mungu. Alitoka kwa Mungu. So akaja akazaliwa kwa mfano wa binadamu. Kweli kabisa.
Hiyo yako hakuzaliwa kwa mfano wa binadamu. Tulia kaka, hiyo ni yako unajiwekea.
Hamna shaka.
Tulia. Wewe ulitoka kwa nani?
Yeah?
Wewe ulitoka kwa nani?
Mimi nilizaliwa.
Kabla hujazaliwa ulitoka kwa nani?
Najua
Ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
nilizaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Na Yesu, tulia. Na Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Yesu hakuzaliwa wala hakuumbwa.
Tulia.
Ndio.
Yesu hakufanyaje?
Hakuzaliwa wala hakuumbwa.
Tulia.
Nikiambatanisha
Tulia, tulia kidogo kabla hujaenda. Tunaenda polepole. Unamjua Mariamu? Mariamu unamjua?
Mariamu ninamjua.
Kuna kitu alizaa?
Kuna kitu alizaa.
Alizaa hiyo kitu inaitwaje?
Alizaa mwana anayeitwa Yesu, lakini kupitia kwa nguvu za Roho.
Tulia. Na wewe umetuambia Yesu hakufanyaje? Sasa muongo ni nani?
Muongo ni mtu ambaye hakiri kwamba Yesu Kristo alikuja kwa mfano wa binadamu na alikuwa kwa Mungu hapo awali.
Kwani wewe haukuwa kwa Mungu?
Ningependa kutaka kuthibitisha hayo, ndio tutaka kujua huyu Mungu mnayemuita Mungu ni nani?
Kabla hujadhibitisha.
Na tunajua kwamba Biblia imeandikwa kwamba aliyeumba aumbaye ndiye Mungu, aliyetuumba nchi, mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu.
Tulia kwanza, tulia kabla hujaenda sana, kabla hujaenda sana.
Na huyo Mungu ana jina. Huyo Mungu ni nani?
Nilikuwa nataka kwanza uambie watu umekosea, kwa sababu wewe umetuambia Yesu hakuumbwa na Yesu hakuzaliwa, alafu umejisahau ukatuambia Mariamu alizaa Yesu. Qur'ani kwanza hatujamaliza aya, malizia aya ndio usikie. Ndio nikakwambia uchunge kanisani. Unajua unaweza sema the Holy Spirit is loitering here. You know Jesus is the Son of God. Yesu hakuzaliwa wala yeye mwenyewe hakuumbwa. Hiyo ni kanisani, hapa maandiko anabaya vizuri. Yesu alizaliwa na akanyonyeshwa na Mariamu, vyenye wewe ulivyozaliwa na ukanyonyeshwa. Alikaa tumboni vyenye wewe ulikaa tumboni, kwa sababu yeye ni kiumbe ameumbwa na Mungu na Mungu anaumba tumboni, na alizaliwa sehemu wewe wanawake wanavyozaa. Ndio Mariamu alizaa. Mariamu hakuzaa na mdomo, alizaa vyenye wanawake wengine wanazaa. Pata vizuri wewe. So Mariamu akimwona anasema mwanangu, wewe unasema ati hakuzaliwa. Sasa unataka kunyang'anya Mariamu mtoto. Wewe kwanza unafaa tuende police station tuseme ananyang'anya Mariamu mtoto, ni makosa. Maana ule ni mtoto wake. Malizia baba wewe.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Sikiza, Yesu ni kiumbe aliyoumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kun fayakun. Malizia.
alilompelekea Mariamu,
Tena alipelekea Mariamu kwa sababu Mariamu ndiye alimzaa. Malizia.
na ni roho
Sikiza, Yesu ni roho.
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ehe. Kama roho yangu imetoka kwa Mungu, roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, roho ya kila binadamu imetoka kwa Mungu. Hakuna roho iliyotoka kwa shetani. Roho ya shetani imetoka kwa Mungu. Sote tumetoka kwa Mungu, but sisi ni viumbe wa Mungu. We are the creature of God. The microphone.
Huyo Mungu mnayemuita kwamba ni Mungu, tunamjua ni Mungu aliyeumba mbingu, nchi na ardhi.
Naam. Naam. Kabisa.
Je, huyo Mungu ni nani kama si Yesu? Kwa sababu kwa Biblia yangu ni Yesu aliumba mbingu, nchi na ardhi, vyote vilivyomo.
Tulieni, tulieni, wala watu watulie.
Ndio.
Huyo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi unasema ni yeye?
Ni Yesu.
Asante sana. Una andiko inayosema Yesu Mungu
Ndio.
gani?
Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
Acheni hivyo hivyo. Asije akasema hatujampa nafasi. Tupe hiyo andiko inasema Yesu Mungu. Wakolosai ngapi?
Wakolosai 2:2.
2:2 Wakolosai.
Ndiyo.
Soma. Kumbe Mungu ni mwanaume tena Myahudi, kwa sababu Yesu alikuwa Myahudi. Huyo Mungu sisi Waislamu hatuwezi abudu, kwa sababu sisi Mungu wa aina hiyo ni feki. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke, kwa sababu Yesu alitailiwa siku ya 8. Tulia, alitailiwa siku ya 8. Mungu atailiwe, nani atataili Mungu? Yaani huyu aliyetaili Mungu, alafu Mungu ako na mamake, si afadhali waabudu huyu mama wa Mungu? Somee Wakolosai 2:2.
Ili wafarijiwe mioyo yao,
Ili wafarijiwe mioyo yao.
wakiunganisha katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ehe. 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 Eh.
Haya, sasa nataka upinge haya maandiko Sheikh.
Wala sijapinga, hakuna mahali imesema Yesu Mungu. Rudia hiyo maandiko. Labda sikuenda shule.
Siri ya Mungu, siri ya Mungu yani
Rudia. Na nataka nimesema siri ya Mungu, yaani Kristo.
kumaanisha jina Mungu kwa jina Kristo. Hawezi badilisha hiyo.
Rudia. Huwezi badilisha baba.
Wakiunganishwa katika upendo,
Sikiza, wanaunganishwa katika upendo,
wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
wakapata utajiri wote wa kufahamu ya hakika.
wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Nenda polepole, wapate kujua siri ya Mungu, yaani Kristo, sio Mungu, yaani asili ya Mungu, sio Yesu ndio Mungu.
yaani Kristo,
Usibadilishe baba.
Sheikh, yani kubadilisha maneno kwa sababu hiyo scripture iko very straight. Inasema kwamba siri ya Mungu yani Kristo, kumaanisha kwamba Mungu kwa jina Kristo. Hiyo huwezi toka hapo.
Tulia sasa.
Labda utafute maandiko mengine kutoka hapo jamani.
Wala si nini, labda ndio una interpret hivyo.
Hamna, ni Biblia.
Tulia. Malizia. Malizia.
ambaye ndani yake yeye hazina zozote za hekima na maarifa zimesitirika.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe, tulia sasa. Nataka niende naye. Ametuambia siri ya Mungu ni Kristo. Kumbe Yesu ndio Mungu, sawa?
Kabisa.
Maana yake hakuna Mungu mwingine.
Mungu mwingine kando na yeye.
17:20 nikupe Mungu mwingine. Yohana hiyo hiyo hapo Yohana. Nakuonyesha wewe, labda uwe na Mungu zaidi ya 30 wewe.
17
17:20 amesema Yesu ndio Mungu. Tunauliza wewe Yesu, wewe ndio Mungu? Yesu anasema hapana bana. Sikiza 20:17 Yohana. 20:17. Chap chap.
20:17 Yohana inasema,
Naona wanataka maiki hapa.
Yesu akamwambia,
Sikiza, Yesu akamwambia do not touch me.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini naenda kwa Baba, enda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Tulia kwanza, Mungu wa huyu ako na mandugu. So Mungu wake ako na brothers. So hao brothers pia watakuwa waungu. Simalizia.
uambie ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu,
Uambie ninafaa kwenda kwa baba yangu. Mpe microphone. Yesu anasema anafaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Malizia.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninafaa kwenda kwa baba yangu, naye huyo baba yangu ni baba yenu.
naye ni Baba yenu,
Yaani
kwa Mungu, kwa Mungu wangu,
Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu. Malizia.
naye ni Mungu wenu.
Mpe microphone. Yesu anasema anaenda kwa nani wake? Hiyo mic imezima.
Nakuuliza Sheikh.
Kabla hujaniuliza, twende in a fair game. Biblia imesema Yesu asi muongo ama ni muongo?
Haezi kuwa Mungu maana
Asante. Wewe umesema Yesu ni Mungu.
kabisa.
Huyo Yesu Mungu anasema anaenda kwa Mungu wa? Sio Mungu. Yesu anasema anaenda kwa Mungu wa?
Kwa Mungu wake.
Ni kweli au ni uongo?
Amesema ni kweli.
So Yesu ako na nani? Hii mic ifanyi?
Hapana.
Unajua mimi sio mimi unapinga, unampinga Yesu na kuonyesha Wakristo Biblia ya urongo, kwa sababu Biblia ndio imesema, Yesu anasema mimi napaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu, ambaye huyo Mungu wangu mimi Yesu ni Mungu wenu. Kumbe mimi na Yesu tuko na nani?
Kulingana na hayo maandiko inasema kwamba tuna Mungu ndio
Sio sisi, mimi pamoja na nani?
pamoja na Yesu.
So mimi na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Ndio tuko na Mungu mmoja.
Kwa sababu mimi na Yesu sio Mungu.
Hapana.
Unajua ukweli hauwezi funika.
Shehe, unajua mimi nakwambia kwamba unajua alipokuja alikuja kwa mfano wa binadamu.
Ehe. Now.
Ni ukweli. Tukisoma katika kitabu cha
Ngoja kwanza. Hiyo sasa ni ukorogo, ni mkorogo.
hapana, si mkorogo.
Tulia. Tulia. Kumbe Yesu alipokuja kwa sura ya binadamu, aliacha Mungu wapi?
Aliacha mamlaka yake katika kiti chake cha enzi huko mbinguni.
Akaachia nani? Akaachia nani?
Akamwachia Baba.
Huu baba ni nani?
Huyu Baba ni Mungu Baba.
Kumbe kuna Mungu wangapi?
Tuko na utatu. Mungu ni utatu.
Unaona sasa?
Mungu ni utatu.
Niliwaambia ili uwe Mkristo lazima ukatae kwanza kitabu. Saa hii alikuwa amesema mwanzo, unajua tuna rekodi. Amesema mwanzo hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye Yesu. Ilipotoka andiko kuwa Yesu ana Mungu, akaona hapana, wacha nimfanye Yesu kuwa ni Mungu mtoto. Sasa akasema kuna Mungu Baba na Mungu mtoto na Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake saa hii Mungu amekuwa ni mtoto. Na kama kuna Mungu mtoto lazima kuwa kuna Mungu mama. Kwa sababu mtoto alitoka wapi? Si alizaliwa na mama? Hii ni imani ya Kirumi ambao walikuwa wanaamini miungu mitatu. Ndio umeletewa Warumi 1:7. Wewe msomaji muonyeshe. Hii ni imani ya Kirumi ambayo ilikuja duniani ikatangazwa kuwa Mungu ni watatu. Ni imani ya Kirumi, sio imani ya kweli. Warumi 1:7.
Warumi 1:7 inasema,
Acheni tumfunze hawa. Yaani wanasema Isa ibn Maryam ndio Mungu. Anapoona imetoka andiko Yesu sio Mungu, anasema hapana, huyu Yesu Mungu mtoto. Yaani wewe kwa hekima yako unaweza ita Mungu mtoto? Kama mtu mzima ukimwita mtoto mtapigana mangumi. Wewe una nguvu gani ya kusema ati Mungu ni mtoto wewe? Yaani unasema Mungu mtoto. Sikiza habari wewe, 1:7 Rumi.
kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi, tena Warumi walikuwa wamependwa na Mungu.
walioitwa kuwa watakatifu,
Warumi ndio unaona kunatoka baba watakatifu huko Rumi. Sikiza habari.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu
Neema na iwe kwenu hey, itokayo kwa Mungu Baba yetu Yesu.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Amalizia.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
Kwa nini? Kwa sababu yenu nyinyi nyote Warumi.
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Kwa kuwa nyinyi Warumi, imani ya Waroma ndio inahubiriwa dunia nzima. Ile imani umetuletea ni imani ya Warumi. Mwanzo umetuambia Mungu ni Yesu. Ulipoona Yesu ako na Mungu wake, ukatuambia Yesu ni Mungu mtoto.
Mimi napinga kwa sababu
Kuwa Yesu Mungu mtoto.
imeandikwa kwamba maneno yote ya kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia ni maneno ya ukweli yanayotumika katika kufunza, na atakayeyafuata anafuata njia za Kristo Yesu, yani footprints of Jesus until to where he went, ambako alikuwa kwamba Yesu Kristo anaenda mbinguni.
Asante sana. Yesu saa hii yuko wapi? Yesu saa hii yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni na kuna watu hawataenda mbinguni.
Tulia, hakuna shida, hata mimi sitaki kwenda mbinguni. Kama wewe unaenda mbinguni. Yesu yuko wapi?
Yupo mbinguni.
Akiwa nani? Saa hii Yesu ni nani mbinguni?
Akiwa Mungu.
Unasemaje twende mbinguni tuulize?
Hiyo ni kejeli
Sio kejeli na kupeleka kiroho. 7:55 Matendo ya Mitume. Safiri katika hizo nyanja. Wewe unasema kejeli, sio kejeli, nakwambia twende mbinguni tuulize. Sikiza, Yesu mbinguni ni nani saa hii? 55 Matendo ya Mitume.
7:55 Matendo ya Mitume inasema,
Dakika 5 niteremke. Na hii mngezungusha pia. Ehe.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sikiza, mpe microphone. Unaamini mambo ya Roho Mtakatifu? Ni ya kweli?
kabisa kabisa.
Asante. Malizia usikie Yesu saa hii ni nani mbinguni?
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akakaza macho yake. Tena alikuwa anaangalia mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Tena akauona utukufu wa Mungu na akamwona Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe microphone. Yesu yuko wapi?
Ako juu mbinguni,
Amesimama wapi?
katika upande wa kulia, upande wa Mwenyezi Mungu,
Upande wa mkono wa kuume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe mbinguni kuna Yesu na kuna nani?
Hakuna.
Tulia. Ndio nikasema hakuna Mkristo ataamini Biblia. Rudia hiyo basi, rudia hiyo basi. Atulia kwanza. Huwezi pinga basi. Sio mimi nimeandika.
Unajua shehe, mambo ya kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu hatuwezi elewa kupitia kwa mawazo yetu, fikra zetu na filosofia zetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu kutufunza na kutufunulia kabisa.
Wewe uko na Roho Mtakatifu wewe?
Ndio sababu namkubali kama Bwana wa
Asante. 9:7 Hosea, 9:7 Hosea. Kumbe ni roho ndio inakusumbua. Ako na Roho Mtakatifu. Sikuwa najua maradhi yake gani. Ndio unaona anakataa vitu viko wazi. Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, anakuambia hapana, sio hivyo. Kumbe roho ndio inamsumbua, anasema ako na roho. 9:7 Hosea. Hosea 9:7. Chap chap wewe.
9:7 Hosea inasema siku za kupatilizwa zimekuja,
Hey. Siku za kupatilizwa zimekuja,
siku za kulipa zimefika.
siku za kulipwa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Hey! Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Hey! Huyo nabii ni mpumbavu.
huyo mtu mwenye
Tulia, huyo mtu mwenye roho kama kaka yetu amesema ako na roho. Mimi sijasema niko na roho. Huyo mtu mwenye roho kama kaka yetu, Biblia inasema ako na nini?
roho ana wazimu
Hey! Kumbe ndio hiyo. Sio mimi. Najua kama ni mimi.
Usome, endelea chini. Huyo mtu ni yupi?
Endelea. Endelea kabisa. Huyo mtu mwenye roho, kama wewe umesema uko na roho, Biblia inasema ni wazimu. Kwa nini? Kwa sababu unakataa vitu ambavyo viko kwa macho. Unasema lazima uwe na roho, na kumbe unaambiwa ukiwa na hiyo roho wazimu. Malizia chini kwenye nataka.
kwa sababu ya wingi wa uovu wako
Kwa sababu ya wingi ya uovu wako unaona mambo ni ya kweli, unaweka uovu. Kwa sababu imesemekana Yesu yuko mbinguni, amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Maana yake kuna Mungu na kuna huyo Yesu. Na Yesu ni mwana wa Adamu, sio Mungu. Lakini wewe kwa sababu ya uovu unasisitiza huyu ndio Mungu. Wewe utaabuduje binadamu wakati Yesu mwenyewe akiwa duniani alikuwa akiabudu Mungu? Malizia.
na kwa sababu uadui umekuwa mkubwa.
Na kwa sababu na uadui ndio uko nao, hautaki kuelewa Yesu ni nani. 2:5 Timotheo wa kwanza, tumalizie tusikie swali nyingine. Sikiza vizuri wewe, huwezi pinga maandiko. 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza nasema
Hey, ni nakwambia, unajua mimi nina roho. Unaambiwa hizi mambo ya kiroho roho, hii wazimu hii. Ukisikia, kwa sababu roho, ukiulizwa roho nini hujui. Na hao watu kuna kitu moja nataka niwafunze Waislamu na Wakristo. Ndio unaona ukienda na matatizo, baada ya mtu akueleze matatizo yako nini, anakuambia unajua roho ananiambia. Nani huyo ako hapa nyuma huyu? Huyu ndiye amekuroga huyu. Hii ni ujanja na janja ule. Zimekwisha. Kwa sababu zamani kuna watu mpaka labda wale ambao hawana imani thabiti walikuwa wanaona kama ni kweli. Kiwete anatembea, kipofu anaona. Sasa wakadhani kuna miujiza, lakini Mungu ni wa maajabu, akalete kitu inaitwa corona. Mpaka wale walikuwa wanafanya miujiza wakafunga hizo nyumba walikuwa wanafanyia kwa kuogopa corona. Kama wangekuwa na roho hiyo ya kweli wangesema corona toroka. Wapi? Dhubutu. Safiri wewe. Tena watu walikuwa wanafanya miujiza sikuwaona wakati wa corona. Waliingia mitini. Sasa unashaka kwani miujiza inafanyikaka sehemu zingine? Alafu kipofu akifunguliwa macho anaambiwa tizama, unaona rangi gani? Anasema blue. Wewe tangu uzaliwa haujaiona, unajuaje rangi ya blue inakaaje? Wakati mimi nilichapwa viboko ndio nijue green na blue inakaa namna gani, na niko na macho na nilichapwa viboko. Wewe umekaa miaka yote umefunga macho, unafunguliwa unasema hii ni blue. Kwanza inafaa ukifungua macho uanguke chini, kwa sababu hujui binadamu kama macho inakuanga mbele, haujaiona tangu uzaliwe. Sasa unafungua macho na unaona ni blue. Hii vitu ni gonjera hii. Safiri wewe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Sikiza, Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
na mpatanishi katika kazi ya Mungu,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mwanadamu, mwanadamu, Kristo Yesu.
Mwanadamu. Mwanadamu Kristo Yesu. Biblia inasema Yesu ni mwanadamu, anapatanisha watu pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, amepewa kazi ya Mungu. Ukiabudu Yesu unamwabudu bure. 15:7 Mathayo. Tulia, nikumalizie hiyo, nikupe maiki.
Sasa sheke, wewe huu muda wote unipatie niongee jamani?
Sijauliza swali.
Hakuna udemokrasia hapa sasa.
Haya, ongea tukusikie.
Mimi sheke ninasema hivi, na sio mimi, ni maandiko.
1 2 1 2 1 2. Watu waondoke hapa hivyo. Nyinyi ndio mnagusa hii waya. Haya. Hebu zungumza nikusikie pointi ya mwisho, alafu niingie kwa swali nyingine, nipatiane maiki kwa walimu wengine. Haya, safiri.
Mimi nataka kuuliza kwamba kama mnakataa kwamba Kristo Yesu hakuwaumba, nyinyi mliumbwa na nani?
Haya, uliza. Yesu hakutuumba. Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu anaitwa Allah.
Anaitwa Allah. Kwa kitabu, kwa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, hapo ni Biblia.
Qur'ani.
Tunapata Biblia.
Kwa Qur'ani. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na Biblia haikupewa nabii yoyote.
Biblia.
Biblia ni kitabu iliyokaliwa chini na Wagiriki. Watu 70 wakakaa chini namna watakavyorule dunia, wakaweka sheria zao na wakafix zingine. Ndio unaambiwa kuna maneno ya watu waliongeza na kuna maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa
Sasa katika Biblia jina ya Mungu zamani wanasema ni Yehova. Ukitoka huko unakuja kwa Elia wanamuita Yesu, anamuita Elohim, anamuita jina ingine. So katika Biblia haijataja specific jina ya Mungu ni nani, na sio Yesu. Yesu hawezi hata umba inzi, kwa sababu Yesu ni nabii wa Mungu, sio muumbaji, na yeye ni mwanaume tena Muisraeli, na siwezi abudu Mungu ambaye lugha yake ni Muisraeli, kwa sababu huyo Mungu atakuwa na ukabila na atapendelea watu wa kabila yake.
mimi
Na siwezi abudu Mungu aliyezaliwa na mwanamke, kwa sababu afadhali niabudu yule aliyemzaa, kwa sababu mamake akimwambia wewe usiweke huyu motoni, hawezi keuka mama yake. Sasa siwezi abudu Mungu ako na mama.
sasa kumaanisha kwamba wewe hauamini Biblia.
Biblia naiamini namna ilivyoandikwa, kama vyenye wewe huiamini. Biblia inasema Yesu ni binadamu na wewe umekataa.
Alikuja kwa mfano wa binadamu lakini hakuwa binadamu kabisa.
Si unaona? Sasa hakuna hiyo andiko inasema hivyo. 17:3 Yohana. Ndio nikakwambia na Biblia inatulia.
Wacha kusome. Wacha na mimi nikusomeshe kwa sababu umesoma sana.
Alafu usome. Alafu Biblia inasema ukiabudu Yesu unamwabudu bure. Andiko iko. Andiko iko, ukiabudu Yesu unamwabudu bure. Hakuna malipo.
Imeandikwa wapi?
15:7 Mathayo wewe. Chafu wewe msomaji wewe.
17:3 Yohana.
Ka 15:7 Mathayo kwanza.
15:7 Mathayo inasema,
Alafu mimi nataka nimueleze huyu kitu moja. Yaani wewe unaabudu watu, unasema unaabudu Yesu. Yesu mwenyewe ako na mamake. Mamake alikuwa anaabudu nani? Ama mamake alikuwa anaambia wewe mtoto kuja hapa nikuabudu. Wakati wewe tulia kwanza, somo andiko 15:7. Sasa wewe na wale watu wanaabudu Jehova Wanyonyi ni kitu moja. Sababu wale wanaabudu Jehova Wanyonyi wanasema pia ni Mungu na ni binadamu aliyezaliwa na akanyonya. Huwezi abudu binadamu. Sikiza tena, Biblia inasema enyi wanafiki.
enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenyu,
Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
watu hao wanamheshimu Yesu kwa midomo. Oh Jesus. Alafu tukiwa shule, nataka nionyeshe namna ya wazungu kuja kutaka watu wamwabudu shetani duniani. Tukiwa shule, watu wote wana umri wa kuanzia miaka 40 hapa. Wale walisoma somo inaitwa CRE, ulikuwa unaulizwa who is Jesus, unaandikiwa God, Son of God. Ukiandika God unaangushwa. Kweli uongo? Ukiandika Son of God unawekewa right. Sasa ikafika mahali wakaona hapana, wacha tu upgrade. Sasa ndio Mungu vyenye huwa anatangazia. Sasa ikimalizika, kesho yake utaambiwa hata Mariamu ni Mungu mwanamke, lazima umwabudu huyo. Mwisho watu watamwabudu shetani bila kujijua, kwa sababu watu wanatolewa njia ya Mwenyezi Mungu pole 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 pole. Hii ni mpango ambao shetani amepangia watu ili watolewe kwa neema ya Mungu pole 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 pole. Sasa Tumetolewa kule, walikuwa wanasema hivyo, wakaona yani sasa huyu anatangaza Yesu ni Mungu. Na saa hii kuna makanisa ambao hawaamini Yesu ni Mungu, wanaamini ni mwana wa Mungu. Lakini huyu ni Mkristo pia, lakini imani yake Yesu Mungu, Mungu aliyekula chakula, Mungu aliyeenda choo. Yaani wewe unaenda kwa choo unagonga gonga, wewe Mungu harakisha bana, na mimi nijisaidie. Mungu hawezi enda haja. Malizia 15:7.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa wananiheshimu mimi Yesu kwa midomo yao, mioyo yenu iko mbali sana na Yesu.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Kwa nini?
nao waniabudu bure.
Nao mnaabudu Yesu bure.
Hiyo andiko ni kweli kabisa, kwa sababu inawalenga wapinga Kristo. Wapinga Kristo ambao wanasema kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja kwa mfano wa binadamu, lakini hakuwa binadamu na aliviumba vyote.
Kristo ni nani? Kristo ni nani? Ngoja kwanza, manake naona hata wewe uko hapa.
Tukisoma katika
Kaa, swali nauliza, Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu mwana wa Mungu.
Urongo, Kristo sio Yesu. Samueli wa pili kurasa 282, muonyesha hapo. Ndio kumbe tunabishana vitu ambavyo hajui.
Ngoja, najua kiko hapa.
Kristo sio Yesu.
Nisomee.
Ngoja kabla hujasomewa, usipige vitu namna hivyo, because ni saa kujua ujanja yako.
Nisomee Yohana. Amna. Sasa unajua shehe, wewe mbona unanikandamiza?
Unapojua tunatoboa kidogo.
Nipatie pia muda nijitetee na maandiko.
Haya, haya, toa andiko yako.
Haya, nisomee andiko la Yohana 20 mstari wa mwisho.
Asante, utasomewa saa hii. Mpe mic.
Nisomee.
Ah, utasomewa. Mpe mic, mpe mic.
Leo tunashika waongo.
Mpe mic. Lazima niueleze kitu moja. Usiende kwanza Yohana. Huu kaka sajua. Na hii ndio mpango inatumika kanisani. Inaitwa ngonjera. Akijua mnataka kwenda kwa ukweli, yeye amesema kitu moja. Amesema Kristo ni nani? Ni Yesu. Nikamwambia ni uongo. Kristo sio Yesu. Kristo, nataka nitoe Kristo ni nani? Tulia wewe, usichukue kwanza maiki kwa sababu hii ndio uongo ndio ijulikane. Kristo ni nani kwa Biblia usifiche. Hebu tusomee hapo umeonyeshwa. Tujue Kristo ni nani. Hii ndio ujanja inatumika. Kristo ni nani? Soma baba usikie.
Neno hili Masihi
Sikiza neno hili Masihi.
kwa Kiebrania
Hili ni neno la Kiebrania, neno Masihi. Ehe.
maana yake ni mti wa mafuta
Maana yake ni mti wa mafuta. Ukisikia mtu anaitwa Masihi ni mti wa mafuta. Awe nani?
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ehe. Ili tulia, mfalme anaitwa Masihi. So Uhuru ni mfalme anaitwa Masihi kwa Kiebrania kwa sababu ni mfalme. Au awe nani?
au kuhani
Au kuhani anaitwa Masihi. Malizia.
au nabii.
Au nabii anaitwa Masihi kwa Kiyunani.
Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani nabii au mfalme anaitwaje?
ni Kristo.
Anaitwa Kristo. Kumbe Kristo sio Yesu peke yake. Hata Uhuru akienda kwa Yunani watamuita Kristo. Maanake hiyo ndio jina wanatumia kuita wale ambao ni wafalme. Na huyo anatuambia Kristo ni Yesu tu, huyo ni uongo. Mtu yeyote ako na cheo anaitwa Kristo, sio mimi, ni Biblia. Na huyo anajua, ndio akasema isisomwe, ndio asomewe yake, ili tufiche ule ukweli, ili watu waendelee kupotea ati Kristo ni Yesu peke yake, wakati mfalme ni Kristo. Ukienda hapa Tanzania kuna Samia ni Kristo. Hiyo ni neno la Kiyunani. Leta sasa swali yako.
Mimi nasema hivi, hiyo ni uongo kwa sababu kulingana na maandiko
Asante, hiyo ni uongo kwa sababu iliyosema hivyo ni Biblia, sio mimi. Asante sana kaka, unatangazia Wakristo kwamba Biblia ni uongo. Asante, ubarikiwe.
sijasema hivyo, umesema wewe shehe.
Sio mimi nimesema, ni Biblia ndio imeandika. Lau ni mimi ningekuwa mwongo, mrudie kwa Biblia aone na macho yake, sio mimi.
Ile mada tulikuwa umesema kwamba Yesu si mwana wa Mungu na Yesu si Kristo. Ndio tukapeleka katika maandiko ya Yohana 20 mstari wa mwisho. Hebu tusome.
Ampe huyo wa mwisho. Mpe huyo wa mwisho, mpe huyo wa mwisho kwanza. Ah, kaka wanakuita nani? Unajua kwa nini nimesema apewe huyu? Huyu kaka tena hakujielewa. Anasema ati tulisema Yesu ni mwana wa Mungu na sio Kristo. Haikuwa hivyo. Yeye alisema Yesu ni Mungu, hakusema Yesu mwana wa Mungu. Unajua ukiwa muongo usisahau huko, yani ukumbuke sana. Kwa sababu wewe ulituambia Yesu ni Mungu. Saa hii tena umebadilisha kibao, umesema ni mwana wa Mungu. Atakuwa mwana wa Mungu gani wakati yeye ndio Mungu?
Yeye ni Mungu mwana kabisa.
Yeye ni Mungu mtoto. Sijaiona Mungu mtoto. Huyo Mungu mtoto hatuwezi abudu huyo. Tunaabudu Mungu mmoja. Kaka wewe anakuita nani?
Patrick.
Lakini muwe na heshima kidogo. Mungu huwezi kuita ati Mungu Mungu mtoto. Hivi mimi nikikuita mtoto si utakasirika? Kwa sababu mtu mzima kumuita mtoto ni yaani wewe unaita ule Mungu aliyeumba mbingu na ardhi mtoto. Patrick, swali yako gani? Swali yako ungependa kuuliza Waislamu?
Ningependa kuuliza wewe wasema Yesu si Mungu na Yesu si mwana wa Mungu.
Lazima uwe na msimamo mmoja.
So ile kitu mimi nataka kusema,
Naam, hebu rudini pale ipo. Time bado iko kubwa sana.
Yesu ni system Mungu alileta. Kwanza Yesu ni neno. Na Yesu hatuwesema alikuwa mkamilifu Mungu, but Biblia inasema
Swali yako gani? Nataka nipate swali yako. Maanake umesema saa hii Mungu ni Yesu ni system Mungu alilete. Maana yake tayari ushakubali kuna Mungu na kuna Yesu.
aokoe. Yeah.
Asante, ubarikiwe. Huyu naye hakuwa anakubali.
Sasa sikia, Yesu ni neno la Mungu.
Asante.
Na pia Yesu sasa nafikiri katika kitabu ya
Nataka swali yako haswa.
1 Corinthians 2:14 inasema vitu za kiroho haziwezi huwezi tumia akili ya binadamu kujaribu kuintegrate vitu za kiakili, vitu za kiroho.
Naam. Vitu vya kiroho kama gani?
Kama hasa for example kusema Yesu ametumwa na Mungu akuja aokoe ulimwengu.
Wapi imeandikwa Yesu ametumwa kuja okoa ulimwengu? Wewe tulia. Andiko moja kwa Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukipata Yesu ametumwa aokoe ulimwengu nakupa hii simu. Lete hiyo andiko isiwe uongo.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16, soma hiyo andiko. Chap chap nipatiane microphone. Hii mambo umezoea kule. Yesu ametumwa kuokoa. Hakuna andiko kama hiyo. Ikipatikana nakupa simu. Yohana 3:16.
Yohana 3:16 nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Ehe. Ili bali Mike, kuna mahali imesema Yesu aokoe ulimwengu?
Sasa katika okay, akisema ulimwengu amaanishi kila mtu akahapo. Yule yoyote ambaye atamwamini, na ndio maana yeye akasema watakaoingia mbinguni si kila mtu, wachache ambao watamwamini.
Tulia. Tulia, tulia. Hii Yohana 3:16, huyu mwana ni nani?
Mwana ni neno la Mungu, pia ni Yesu Kristo.
Ni nani jina yake? Ulitoa wapi na ijaandikwa kwa hiyo Yohana 3:16?
Si ati ijaandikwa hapa.
Ijaandikwa?
Huyo mwenye ameandika hii kitabu mbeleni katika Yohana wa kwanza ukienda 1 2 3 4 5 amesema hili ni neno alikuwa katika mwanzo, then likatumwa huku duniani likiwa kama neno, lakini ukifika 14 inasema neno likafanywa kuwa binadamu.
Sijauliza hiyo, nimeuliza ndogo. Hii Yohana 3:16 aliyekuambia ni Yesu anayetajwa hapo, kwa sababu Biblia hata shetani anaitwa mwana wa Mungu.
Ni Yohana.
Nitakutolea saa hii. Tulia kwanza. Anayesema ni Yesu ni nani?
Yohana
Wapi amesema ni Yesu? Rudia hiyo andiko. Hii mambo ya kanisa wacha. Rudia hiyo andiko.
anasema ni mwana wa Mungu.
Rudia andiko. Hajasema jina ni nani. Nataka nijue huyo mwana wa Mungu jina yake nani? Sasa wewe, hebu turudi hivi.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Ukisikia jina Yesu usimame. Ehe.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali kwa microphone kuna jina ya mtu hapo?
Katika hiyo kitabu hiyo tu ya Yohana, enda 1:3 usikie hiyo neno ni sasa huyo mwana wa Mungu ndio nasema huyo mwana wa Mungu huyo mwenye ameendelea kusema hapo kwa alikuwa mwana wa Mungu, anajaribu kumexplain katika Yohana wa kwanza.
Sijauliza neno. Na jina yake na uko na jina yake?
Ndio anasema hiyo jina yake iko. Anasema ataitwa Mesia kuokoa wafanya dhambi.
Sijakuuliza hivyo kaka. Hebu ulienda shule?
Imeandikwa hapa. Imeandikwa hapa.
Nimeuliza hivi swali ndogo. Hebu sikiza. Mpe huyu 5:9 kitabu cha Mathayo.
5:9 kitabu cha Mathayo inasema,
Hata sio kubisha, sio kubisha. Hao watu ni kitu ambao wamelelewa, anaona ni hivyo, lakini anaona ukweli anakataa. Because ametoa Yohana 3:16 imetaja mwana. Hatujui jina yake nani. Nikisema ni mimi siwezi kuwa nakosea kwa sababu hajatajwa yote. Tulia, nilikupa microphone sasa unasimamisha mkono kama traffic. Wewe kwanza ulisema Yesu ni Mungu. Maana yake huyu amekuja kukupinga. Tulia hapo hapo. 5:9 baba.
heri wapatanishi,
Sikiza kaka, inasema heri wapatanishi.
maana hao
Maana hawa wapatanishi.
wataitwa wana wa Mungu.
Mpe microphone.
Unaamini ambacho amesoma?
Tulia. Tulia kwanza, mimi ndio nimetoa. Biblia inasema heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Weka microphone.
Wa Mungu.
Asante. So mimi saa hii Salim nikiwa mpatanishi nitaitwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Nimezaliwa na Mungu.
Hujazaliwa na umezaliwa na binadamu but utaitwa mwana wa Mungu.
Kwa nini naitwa mwana wa Mungu? Kwa sababu nafanya kazi ya nani?
Unapatanisha kazi ya Mungu.
Nafanya kazi ya nani? Asante.
Sasa nikuulize moja swali tafadhali.
Tulia sasa. Hii katika Yohana. Uliza basi.
Unaamini chenye kimeandikwa hapo?
Mimi penye imeandikwa naiangalia.
Nani amekiandika hapo?
Huyu ameandika ni Mathayo.
Ni Mathayo. Ni Mathayo tu ukienda hapo juu anasema kuna mwenye alikuwa anasema ndiye akaanza kurekodi.
Hajasema mtu yoyote.
Hapo juu amesema Yesu alikuwa mlimani na alikuwa akifunza. Na kati ya ile vitu inaitwa Beatitudes, kati ya ile vitu anasema ndio unaamini moja.
Tulia kwanza hiyo. Hebu leta swali yako haswa. Maanake wewe bado hujakuja na swali. Umekuja ukadandia ya huyu ndio unaona ujengi swali. Uko na swali yako binafsi. Maanake Yesu sio mwana wa Mungu, Mungu azai.
Yeah, niko na swali moja yenye nataka nikuulize.
Lete swali yako.
Kuna dini ngapi huku duniani?
Dini duniani ni moja tu, Uislamu peke yake. Ndio imetajwa kwa vitabu kwa sababu tulia, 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 sijamaliza.
Okay, sawa, imetajwa hapo.
Uislamu peke yake kwa sababu ndio imetajwa kwa vitabu, iko na ushahidi. Hizi zingine zote hazijatajwa, maanake ni feki.
Sawa. Wacha tuache kwenda duniani tukuje huku Kenya katika constitution ya Kenya.
Naam.
Kuna religion ama kuna dini ngapi katika constitution ya Kenya?
Hapa hatutumii constitution ya Kenya, tunatumia Biblia na Qur'ani. Katika Biblia na Qur'ani dini iliyotajwa ni moja ya Uislamu. Hatutumii katiba hapa, tunatumia Biblia na Qur'ani. Na kama sio kweli mimi ni mwongo, toa kwa Biblia Ukristo ni dini. Tufunge hii mkutano.
Naona katika Biblia kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Wafarisayo, Saduki.
Sijauliza Wafarisayo, nimekuambia hivi ili tusionekane labda tunabishana. Wewe mimi nimesema dini inayotajwa kwa vitabu peke yake ni Uislamu, na kama ni urongo kwa Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tutolee mahali inasema Ukristo ni dini, tunafunga huu mkutano na hatufanye tena.
Ukristo si dini, Ukristo
Ukristo sio nini?
ni imani.
Ukristo, asante sana.
Sio dini, ni imani.
Chukua microphone hapo.
Ukristo ni imani, sio dini.
Tulia sasa, kaa chini basi. Tulia. Mimi unajua tukisema sisi tutakuwa tumekuja kuincite watu. Nanipata vizuri. Mkristo anasema Ukristo sio dini, na ndio nikasema dini ni moja peke yake, dini ya Uislamu, na hakuna anayepinga hiyo. Ndio kaka yetu akatoka kwa usupafu, na kaka anamwambia wewe usiseme hivyo bana, utamwaga unga bana. Wewe tulia hapo hapo, hakuna unga inamwagika wala hakuna mbegu inapandwa tena. Huyu amesema ukweli, Ukristo sio nini? Sio dini. Maana yake wewe ukiwa Mkristo hiyo sio dini. Huyu anakuambia ni imani tu penye unaweza amini Uganda kuna anaitwa nani, rais, hiyo ni imani pia. Unaamini Uganda kuna rais, hiyo ni imani. Anakuambia Ukristo sio dini, na sio mimi, ni Mkristo ndio amesema hayo. Ampe huyo mwisho aulize swali yake, nipate mwalimu. Anakuita nani kaka?
Mimi ni Wilson.
Wewe tumetumalizia mada leo vizuri sana. Unajua tungesema sisi kesho tungepelekwa police station, lakini wewe umeshasema Ukristo sio dini. Asante. Kaka wanakuita nani?
Mimi ni Wilson.
Wilson, asante sana. Uko na swali ya kuuliza kwa leo?
Jana nilikuwa hapa.
Tulia kwanza hapa, tutulie hapa hivi ndio niweke sawa. Naona kuna watu wameumwa sana. Msiumwe, sio mimi nimesema. Ni kaka Mkristo amesema Ukristo sio dini. Au ni mimi ingekuwa balaa. Haya. Keti chini, hiyo kiti haina misumari. Haya, kaka wewe ulete swali yako. Swali nataka ulete fupi manake pia muda unakimbia. Ehe.
Jana tulikuwa hapa.
Mambo ya jana tulimaliza. Leo ulete swali yako ambayo umekuja nayo specific, nimekuja na hii swali.
Sawa.
Na nataka munijibu hii. Na kama huna tuna maswali mengi. Maana sisi tunataka kujua mpaka nini watu wanatumia tishu badala watumie maji, wakati maji ndio usafi.
Sawa.
Huwezi tembea na uchafu wakati maji iko, lazima unajisafisha ukienda haja kubwa na haja ndogo. Unapata vizuri eh? Na mtu akifa hakuna kuzika na sanduku na hakuna kuzika mtu na suti na tai. Biblia inasema unazika mtu na sanda. Unapata vizuri? Wewe unawekea mtu saa, kwani huko kaburini anaenda kuangalia masaa ya lunch?
Mwenye amezaa kufa, kitabu chake ya tabia imesaa.
Hakuna.
Hata ukizikwa na kanzu, hakuna penye unaenda.
Biblia
Matendo yako vile ulikumba kitabu. Hivi kitabu iko kwa Revelation chapter 20.
tulia kaka. Wewe pia ni mpinzani mwingine wa Biblia.
Iko hapa. Iko hapa.
Biblia inasema watu wazikwe na nini?
Biblia. Hakuna penye Biblia hii yangu imesema mambo ya kuzikana na nguo.
Patie huyo 5:5 Matendo ya Mitume. Kumbe hujui.
Yake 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 yake.
Ungesema hujui, hiyo yako hiyo yako. Fungua 5:5 Matendo ya Mitume.
Soma.
Acts of Apostle 5:5.
5:5 Matendo ya Mitume inasema,
Sikiza huyu anasema ati Biblia yake haijasema mahali watu wakuzikwa.
Hey, jameni, rudini nyuma kidogo.
Yaani wewe uachiwe hivyo usizikwe.
Hata hii itaanguka hii.
Lazima uzikwe, na mtu anazikwa na sanda, hazikwi na suti.
Jameni. Kidogo jameni.
Wewe utazikaje mtu na suti?
Oi.
Alafu unamweka tai, alafu unamweka kiatu mpya na unapiga kiwi. Kwani mtu anaenda bunge na mtu amekufa? Mtu akifa anaoshwa, anazikwa. Mnawekea watu gharama, wanachangisha pesa nyingi, unanunua sanduku ya 300,000. Wakati mkizika mtu, watoto hata school fees hawapati, pesa yote imeenda na ile maiti. Ni makosa. Mungu anasema mtu akifa aharakishwe akazikwe. Hakuna mambo ya kutumia gharama mingi hivyo. Wewe unatumia gharama mpaka mwingine unamzika na gari ya kazi gani? Mwingine unamwekea dhahabu ya kazi gani? Sikiza, mtu akifa anazikwa namna gani? 5:5. Wewe ni Biblia hujasoma. 5:5 Matendo ya Mitume.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka.
akaanguka akafa.
Alipokufa ilifanyika nini?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Ehe. Sio sanduku, wakamtia katika sanda. Kwanza mna habari yako, kwa habari yako, labda tulia wewe, usiwe nini. Labda yule minister atakuja wa environment atasema hakuna kutumia miti kutengeneza sanduku, kwa sababu mnaharibu miti. Utakuwa ukitumia mabati sasa kutengeneza. Na mabati ikipigwa marufuku ndio hivyo. Wakachukua wakamtia katika sanda. Kisanda ni kitambaa nyeupe, na duniani hakuna dini ambayo iko na imeweka watu wote level moja isipokuwa dini ya Uislamu. Akifa tajiri ambayo ni bilionea anazikwa na kitambaa haipiti shilingi 1000. Na ni tajiri bilionea anazikwa na kitambaa haipiti 1000. Akifa maskini kama mimi hapa Jenga, nazikwa na hiyo hiyo kitambaa haimalishi 1000. Yaani mazishi ya Muislamu yoyote haiwezi hata malisha shilingi 5000. Tena hakuna kupeleka mtu kwa mochari, kwa sababu mtu sio nyama uweke kwa fridge. Mtu akifa unapeleka kaburini. Wewe unaweka mwili siku 30, siku 6 kwa mochari kufanya nini? Angalia, Mungu anakuja kuwarudisha polepole. Ilipokuja COVID-19 waliambiwa hakuna kukalisha maiti siku 3 kwa mochari. Toa hiyo ende uzike. Waislamu hawana wasiwasi, wasazoea, wanajua mtu akifa anazikwa, kwa sababu mtu akimaliza siku 3 anaanza kuoza, na anaoza, anatoa sasa harufu, anafaa anazikwa. Sikiza walivyotendewa. Maliza baba. Vijana
wakamtia katika sanda,
wakamtia katika sanda, wakafanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Hawakumpeleka mochari, walichukua nje wakamzika. Pe mic.
Chenye najaribu kusema ni hii. Sawa. Nimekuja hapa niko na maswali zangu, haujanipea time ya maswali zangu.
Asante baba,
Umeleta stori zako kwanza, unidivert nisikuje kwa maswali zangu.
wala sijakudaivati.
Hiyo ndio point.
Asante sana.
Sawa.
Kwa kabla hujamaliza swali yako.
Kwa sababu hapa tuko kwa wenye wako hai na uhusiano yao na Mwenyezi Mungu, sio wenye wamekufa.
Haya, haya. Haya, uliza swali yako. Uliza, lakini saa jua kitu moja, na Wakristo lazima tulia.
Sawa. Kwa sababu hata Anania hakuwa ameokoka wakati huo, hakuwa amefaulu, alikufa kifo mbaya.
Hatuwezi ongea sisi wote wawili. Asante. Oh, asante. Asante sana.
Kwa hivyo hata kama alizikwa aje, haijalishi.
Asante sana.
Haijalishi, haijalishi.
Tulia hapo, tulia hapo. Asante. Kuna kitu nataka Wakristo mjifunze. Kile nilichomtolea hakusema ni uongo au ni ukweli, lakini kwa sababu ya kufunika anasema hiyo sio swali yake.
Haya.
Maana yake watu wa nje wasije wakaelewa kuzika mtu haifai kupeleka mochari, amefunika. Angetoa ingine ya kuonyesha inafaa upeleke mochari na inafaa uvalize suti. Uliza swali yako, tumekufa na time.
Swali yangu ni hii. Jana ulisema hapa Yesu ni mwana wa binadamu na sio mwana wa Mungu. Tunataka kudhibitisha saa hii vile Yesu alizaliwa, tujue yeye.
Nauliza, uko na swali yako, uko na swali, sijakupa
Nakuuliza swali. Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ni swali.
Yesu ni mwana wa Mungu, eh?
Ni mwana wa Mungu?
Ndio swali yako.
Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Nakupa mwalimu, sijui kama ni Idris ama nani. Ni Idris, eh? Kati ya Mungu na Mariamu alienda kuzaa ni nani?
Mama ndio anazaa
Na binadamu anazaa nini?
binadamu.
Mariamu ni binadamu, si binadamu?
Mariamu ni binadamu, lakini mimba, kuna njia ya mimba kushikwa.
Tulia kabla hujaweka lakini. Ustad. Tulia.
Kuna njia ya mimba kushikwa.
Tulia. Chukua mic msomaji, tulia, chukua mic msomaji.
Iko njia.
Idris ndio hapa. Kitu moja ningependa niwafunze Wakristo na Waislamu wako hapa.
Songa nani jameni, songeni, songeni kidogo. Songeni kidogo baba.
Kuna mtu anaweza kuja akiwa na jibu yake kwa mfuko, kwa sababu swali aliyouliza hajauliza mimba ya Yesu ilipatikanaje, ameuliza short and clear, Yesu ni mwana wa nani?
Baba, songeni kidogo.
Hiyo ndio ameuliza. Nilipomuuliza kati ya Mungu na Mariamu nani aliyezaa, akasema ni Mariamu. Na binadamu anazaa nini? Akaruka akasema hiyo mimba haikuwa tunatafuta mimba, tulikuwa tunatafuta ni mtoto wa nani?
Lakini kwa sababu amekuja na defense yake ya kupinga ukweli, lazima sasa alete hiyo. Tunaona hata huyo anacheka, anajua kabisa hiyo ndio defense. Hiyo ni ya kupinga ile ukweli. Na ukiona anapinga, enda kwa swali nyingine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Salim Ngugi. Jamani, tumeomba kwanza na wazee wetu hapa. Wako kule chini wamekaa kwa heshima, wanataka kuona mkutano. Lakini vijana mmetoka kule chini.